Akiwasilisha ujumbe wake mbele ya kamati ya afya katika bunge la Seneti, gavana wa kaunti ya Kisii James Ongwae ametaja kuwa wagonjwa wanaohitaji matibabu katika kitengo cha matibabu ya dharura ICU wanazidi kuongezeka, kaunti zikifanya jitihada ili kuongeza vituo vya afya kadri makali ya COVID-19 yanavyozidi kuongezeka.
As a governor, I am under extreme pressure. I don't want my people to go on a strike. Nobody wants to see those strikes. So we have raised these issues, we have met finance, we've done everything possible, Chair. The problem is not raising. I think we have a much more serious problem, and it's only the Senate that can actually help us.
Miongoni mwa mipango mingine ni pamoja na kuajiri wahudumu wa afya na kuhakikisha mishahara yao inalipwa kikamilifu. Ukosefu wa hela katika kaunti umeathiri lengo la kuwa na akiba ya dawa na vilevile vifaa vya kinga, huku wahudumu wa afya wakizidi kuteseka na kuangamia.
If you look at our own hospitals, in terms of their getting resources for their daily operations, for operations and maintenance, it is a very, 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 very big problem that we have because we have not had resources at all. In fact, what Senate needs to ask is if we have not had resources for the last 3 months, how do our hospitals operate?
Shirika linalothibitisha usawa wa bidhaa KEBS limetaja kuwa hamna nafasi inayoruhusu bidhaa za kinga za kiwango cha chini kufikia wahudumu wa afya, kwani wanawajibika na kufanya ukaguzi wa kina.
We also do post-production import market surveillance that now we have certified you. You can now continue producing. We go there out in the market and ascertain whether really what we agreed you are doing. And that is what we call market surveillance, which is a risk-based market surveillance that is done.
Mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Bernard Njiraini alitaja kuwa vifaa vya kinga vinavyoagizwa kutoka ng'ambo hukaguliwa katika nchi ya asili na hupewa hati ya kufuata kanuni za eneo hilo kabla ya kuwasili na kutumika humu nchini. Ben Kerera, K24, saa moja.